Siku mbili tu baada ya talaka ya chama cha UDF na muungano wa Jubilee kufanywa rasmi, wajumbe 2820 wa chama cha UDF walikongamana katika ukumbi wa Bomas kumteua mgombea urais wa chama hicho. Kongamano hilo likihudhuriwa na wajumbe wa chama cha KANU wakiongozwa na mwenyekiti wao Gideon Moi. Kuwasili kwa mgeni huyu ambaye amezua minong'ono ya muungano na chama cha UDF kuliibua nderemo. Kuwepo kwa kinara wa chama cha New Ford Kenya Eugene Wamalwa hapa kukitoa ishara kamili ya mwelekeo wa kisiasa wa vyama vitatu vilivyowakilishwa hapa. Lakini kwanza, Mudavadi aliteuliwa kupeperusha bendera ya urais ya chama cha UDF.
I, Musalia Mudavadi, do hereby humbly accept your nomination for the presidency of the Republic of Kenya. On the joint ticket of the UDF and other sister parties represented here today.
Naye Wamalwa akikatiza kimya cha mwelekeo wake wa kisiasa.
That I will stand down my presidential bid to 2017.
We will support you kwa hali na mali.
Wamalwa akisema kuwa uamuzi wake utawaunganisha si Wakenya tu bali haswa wenyeji wa maeneo ya magharibi mwa nchi.
That for those doubting Thomases who never thought Western will ever be united, that yes, from this day, Western is united.
Hata mimi nikitoka bonde la ufa, yani niwache mtoto wangu niende nitangatange nisaidie mwingine.
Swala lililosalia likiwa ni nafasi ipi atakayopata Wamalwa katika usuhuba huu mpya, huku wadadisi wa kisiasa wakidokeza kuwa mgombea mwenza wa Mudavadi huenda akatoka kwenye chama cha KANU.
Kama ni mambo ya farasi, wacha niwaeleze. Musalia Mudavadi is a thoroughbred stallion.
May I propose that for the purpose of this election and cooperating parties, our coalition be called the Peace or Amani Coalition.
Baada ya msukosuko na mahangaiko ya kisiasa, hatimaye Musalia Mudavadi anaonekana kupata nyumba katika muungano mpya ambao sasa unajulikana kama Muungano wa Amani. Je, ataweza kuwa rais wa nne? Jawabu litatoka kwa wapiga kura. Kinara wa chama cha Restore and Build Kenya James Ole Kiyiapi naye alidhihirisha yuko mbioni kwa kuandaa kongamano lililowaleta pamoja wajumbe 384 kutoka kaunti zote ambao walimteua kuwa mgombea urais wao. Chama hicho hakijaungana na vyama vingine.
They came to me, Ole Kiyiapi, join us, tukupatie hii.
Hafla hiyo pia ilikuwa ya uzinduzi wa kampeni inayojulikana kama Operesheni Okoa Nchi, ambapo wana RBK wanasema kuwa ajenda yao kuu ni kuleta maridhiano nchini. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.